Sio kila rafiki anayekuambia mambo yake yote ukajua kweli. Mengine anakuchochea ili nawe ujiachie na mambo yako ili ajue anaanzia wapi kukumaliza. Jifunze kuwa msiri na njia zilizokufanikisha na ukashinda. Mwambie Mungu wako alinde malengo yako. Sio kila unayetaka afanikiwe atakuwa na roho kama yako, atakumaliza. Muombe Mungu akupe watu sahihi. Hii ni nukuu ambayo ilichapishwa kwenye ukurasa wa Instagram mnamo tarehe 6 Februari kwa mwaka 2020 kutoka kwa mwanadada anayefahamika kama MUNALOVE. Mimi ni Kide the Best, niko tayari kukusogezea updates zote kupitia e-trending ya Rick Media. Hivi ndivyo ambavyo si hufanya each and every day. Story kubwa leo kumhusisha mwanadada MUNALOVE ni baada ya yeye ama kuandamwa na maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii kumhusisha yeye na swala lake zima la kuokoka. Tunafahamu kwamba ni kwa muda sasa tangu mwanadada MUNALOVE atangaze rasmi kuweza kumrudia Mungu wake, kubadilisha njia ama mienendo yake na kuweza kufanya mienendo fulani ya kidini na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimekuwa kigumu sana kwa watu kuweza kukipa 100%, na hii ni kutokana na muonekano ambao Muna ameendelea kuwa nao katika mitandao ya kijamii, hususan akaunti yake ya Instagram. Zile posti zake hazi highlight kile kitu ambacho anakuwa anakisimamia kwa namna moja ama nyingine, kudhihirisha kwamba kweli amemfuata Mungu na vitu kama hivyo. Muna mwanzoni alionekana akivaa nguo za kustiri, hata zile tattoo zake zilikuwa anazificha na nini, lakini baadaye tukaona Muna amerudi katika namna yake ile pale ya kuachia tattoos, umeona mitupio fulani hivi, glass na vitu kaa hizo, kitu ambacho watu wakatafsiri kwamba huenda kawa ni mlokole fake. Na hii imetembea zaidi na imekuwa ni hali ambayo ama maneno ambayo yanamtafuna kwa muda mrefu sana. Muna amejaribu kuzungumzia sana kupambana na hii hali, lakini pia leo pia ameona sio kesi kama ataendelea kuzungumzia hilo swala na kuonesha pia kukereka kwa namna moja ama nyingine ama kuchoshwa na maneno ya watu. By the way, MUNALOVE kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti picha ambayo iliambatana na ujumbe ufuatao: ninaomba mjue hili leo, watu wengi mmekuwa mkinihukumu kwa hali tofauti pasipo kujua kuwa mimi nimeamua kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wengi mmenihukumu kwa mavazi, tembea, ongea, hata baadhi ya vitendo ambavyo pia vingine havina uthibitisho, lakini sasa elewa kuwa kwa kuwa najua nilikotoka mpaka kufika kuingia kwenye wokovu, ninajua nitumie njia gani kuwafikishia wengine ujumbe ili kupitia mimi nao wamjue Mungu. Ndio maana nakaa kama wao, ndio maana navaa kama wao, naongea kama wao, natembea kama wao, lakini mimi sio wao. Na hakika ashukuriwe Mungu kwa kuwa sasa wapo ambao tayari wamemjua Mungu kupitia staili ya kufanana nao ili kuwafikishia Injili. Hata kama shetani akinipinga kupitia wanadamu, sitaionea haya Injili ya Kristo. Kwa kupitia mdomo wangu nitalisifu na kulitangaza jina lake, yeye aliyenitoa kwenye ubaya ukabadilika kuwa baraka. Mbarikiwe, endelea kuniombea nizidi kuitwa mshindi na shetani atazidi kuaibika. Amen. Akawaacha na neno kupitia Wakorinto 9 mstari wa 19, 23, 26, 27. Akawaambia msome hii ndio mtajua hata wanafunzi wa Yesu walitumia njia tofauti kufikisha neno la Mungu. By the way, hiyo ilikuwa ni caption ya mwanadada MUNALOVE kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa anajaribu kuzungumza na watu ambao wanajaribu kumchukulia negative kuhusiana na swala lake zima la kuwaaminisha kuhusiana na wokovu. Lakini pia tukiachana na hiyo story, nafikiri watu bado wanajadili kichwani mwao na nini kuhusiana na swala zima la Muna na mavazi yake, Muna na namna ambayo kwa namna moja ama nyingine waga wanatafsiri pia kwamba wanahisi kwamba hajaokoka na vitu kaa hizo. Ila leo pia majira ya mchana pia Muna kupitia ukurasa wake wa Instagram alijaribu kuonesha hisia zake kwa mtoto wake ambaye alifariki dunia. Tunamfahamu the late Patrick, mmoja kati ya watoto ambao walijizolea umaarufu sana kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na swala zima la fashion. Mtoto fulani hivi alikuwa mnyamwezi sana na nini, RIP, umeona eh? Na kwa namna moja ama nyingine Muna aliandika ujumbe mrefu sana uliomhusisha mtoto wake huyo ambaye alitangulia mbele za haki, ambapo aliandika kwamba Mungu alinipa mtoto mzuri sana niliyempenda kwa dhati na aliyekuwa na neema ya kumjua Yesu Kristo anayeishi. Nilimpenda sana mwanangu, kumbe Mungu alikuwa amemleta duniani kupitia tumbo langu ili kupitia yeye niweze kuokoka na kumjua Mungu. Kweli kupitia mwanangu niliokoka, kwani mwanangu alinibadilisha mpaka nikamfuata Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Baada ya kumfuata Kristo kwa ajili ya mwanangu, Mungu aliruhusu jaribu lingine ili aone kuwa nitamwacha au nimeokoka kwa ajili ya mwanangu. Akaandika kwa herufi kubwa, Patrick, mwanangu alifanyika kuwa mwalimu kwangu juu ya habari za Yesu Kristo, na hata nilipoanza kujifunza kupitia mwanangu, mwanangu alianza kuumwa kiasi cha kufa. Akaendelea kwa kuandika kwamba mwanangu aliugua akazidiwa sana, hakika niliomba niwezavyo kadri ya uwezo niliokuwa nao, nikashirikisha hata baadhi ya watumishi kumwombea. Sikuishia hapo, nilitoa ahadi nyingi kwa Mungu kuwa endapo Mungu atamponya nitabeba spika hata barabarani nimtangaze Mungu, nitaweza kujenga hata makanisa kwa sadaka zangu. Nikaahidi vitu vingi sana ili mtoto wangu apone na aamke pale alipolala. Si kwamba Mungu hakusikia maombi yangu hata ashindwe kuyajibu, la hasha, bali alitaka aone, je, nampenda kwa ajili ya mwanangu au hata kama mwanangu ataniacha nitazidi kumpenda. Baadaye Mungu aliamua kumchukua mwanangu Patrick. Baada ya tukio lililoniumiza, shetani alinishuhudia kunikatisha tamaa ya kusonga mbele na Mungu, lakini nikasema bado Mungu atabaki kuwa Mungu kwangu. Akaendelea kwa kusema kwamba hivyo Mungu akaniondolea mtoto na mpenzi ambaye nilikuwa nikimuona Patrick ndani yake. Nililia sana kwani kilikuwa kipindi kigumu sana katika maisha yangu. Faraja yangu ilibaki kwa wanajamii, nao baadhi yao walinirushia maneno na hukumu nyingi. Nilifika wakati nikahisi nimekosa sana mbele ya wanadamu na Mungu, hivyo nimwache Mungu. Lakini bado nikajipa moyo kuwa siwezi kumwacha Mungu, kwani mawazo ya wanadamu si ya Mungu. Akawapa neno kutoka Isaya 5 mstari wa 8. Hivyo nilijikuta narudi kwa Mungu na kuambia sina mwingine wa kuniponya majeraha zaidi yako. Na hakika Mungu hakuniacha katika magumu yote. Haijalishi magumu gani unapitia au mazingira yanaongea nini juu ya maisha yako, usimwache Mungu mpendwa. Alikuwa anawapa kama ushauri na akamaliza kwa kuandika RIP Patrick shujaa wangu. Hii ilikuwa ni leo leo pia, na nadhani hili ilikuwa ni moja kati ya hisia ambazo zilikuwa bado zinatawala katika moyo wake, katika akili yake pia. Na hii nafikiri ilikuwa inachochewa na yale maneno ambayo tulikuwa na posti ya pili. Sasa akaamua kuzungumza na watu ambao always huwa wanamuattack kuhusiana na swala lake la wokovu wake na kuamua kuchukua njia yake kwa namna moja ama nyingine, ambao watu huwa wanahisi kwamba ni ulokole fake, kitu ambacho ameamua kupambana nacho kila siku. Sielewi hii inabaki kuwa katikati kwa sababu tunafahamu kwamba siku mbili tatu zilizopita pia moja kati ya wasanii wa muziki wa Injili nchini Tanzania, namzungumzia Goodluck Gozbert, alikutana na sakata hili kutoka kwa mashabiki pia, mashabiki wake wa muziki wake, lakini pia waamini wa dini wakidai kwamba anafanya kitu ambacho sicho. Sakata zima lilianzia kwenye Nibadilishe, ambao ulikuwa ni wimbo wake mpya ambao ulikuwa na mahadhi fulani ya kibongo flavor hivi ya kidunia kwa namna moja ama nyingine. Watu wakadai kwamba anaenda kupotea na staili zake za siku hizi, picha zake na nini, wakawa wamemwattack sana, kitu ambacho alikanusha, akadai kwamba hata Yesu Kristo hakuja duniani kwa watu ambao kwa tayari wameshaokoka, alikuja kwa wale ambao wanahitaji kulijua neno. So yeye anachokifanya ni kwamba anafanya mziki ambao anaamini anawafanyia wale wanaohitaji kubadilishwa na wabadiliki. Hawezi kufanyia mziki watu ambao tayari wameshabadilika. So ilikuwa ni point yake moja ambayo ilikuwa ni ya msingi na nikamuelewa pia. What's your take kuhusiana na mwanadada MUNALOVE, kuhusiana na mavazi, kuhusiana na kila kitu ambacho unakuwa unadhani, lakini pia wale watu ambao wako deep zaidi kwenye masuala ya wokovu na kila kitu watatuelezea pia. For my side, what I know ni kwamba haijalishi mavazi, wanaangaliaga imani. Ninavyosikia kitaani na baadhi ya mafundisho ambayo nimewahi kukutana nayo sehemu mbalimbali wanasema hivyo. Wote kuna maoni gani? Pia ni ruksa kucomment kupitia YouTube channel yetu hapo chini, tunatumia Rick Media, ama unaweza kututembelea kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia @RickMediaTZ. I go by the name Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer, The Baddest Mo. This is E Trending, baby. I'm out.